Inayoishi ndani ya watu, inaishi na watu kwa ajili ya kumsaidia watu. Ni Mungu ndani yetu, Roho Mtakatifu ndio anatusaidia sisi. Kwa unapomzungumzia Mtakatifu, anza kuwa na kiu naye, kwa sababu usipokuwa naye maana yake hautakuwa na Mungu. Kuna Roho Mtakatifu alafu kuna roho wa mtu, kuna roho aliyoko ndani ya mtu. Ni vitu viwili tofauti, lakini zote ni roho. Tofauti kwamba huyu ni Mungu mwenyewe, ni roho ya Mungu mwenyewe, lakini huyu ni roho wa Mungu. Ndani ya mtu kuna roho wa Mungu. Napozungumzia Roho Mtakatifu, maana yake ni roho yenyewe ya Mungu mwenyewe, maana yake ni Mungu mwenyewe. Na yupo kwa ajili ya kutusaidia. Maana mwanadamu yoyote hawezi kutenda vyema kama amepungukiwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hawezi kushinda dhambi kama hana Roho Mtakatifu. Sababu kinachomsaidia ni Roho Mtakatifu ndani yake, ndio inamsaidia kushinda dhambi, ndio inamsaidia kushinda vita, kushinda hasira, kushinda chuki. Pasipo Roho Mtakatifu mwanadamu hawezi kushinda mabaya, hawezi. Na leo adui alijua kwamba kunakuwa na ibada nzuri, ndio maana amekusitisha ibada. Leo watu wamefika kwa shida. Kwa sababu ya nini? Anajua ni kitu gani kitakuwepo. Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu hata kushinda roho ya dhambi ni rahisi, kwa sababu yeye ndiye anakusaidia kusimama. Sema amen. Tuanze kusoma Yohana Mtakatifu 14, andika 5 mpaka 16, lakini nisomee mstari wa 16. Andika 5 mpaka 16, lakini mimi nisomee mstari wa 16.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu
14, 16.
14:16.
Anasemaje?
Anasema, nami nitamwomba Baba,
Anasema, nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
Ili akae nanyi. Ni Roho wa Mungu anayekaa nasi. Roho Mtakatifu ni Mungu anayekaa nasi, hayuko mbali na sisi, yuko ndani yetu. Unajua kuna vitu vingine unaona sema mbona anatenda mambo ambayo ni ajabu, mbona mambo yasiyo ya kibinadamu. Ana Roho wa Mungu ndani yake, ana Mungu ndani yake. Anaishi na Mungu huyu. Kwa ukimwona anashinda vitu, maana anayemfanya shinde ni yule roho aliyoko ndani yake. Uwezo wa kushinda lile jambo aliko ndani ya uwezo wake, kwamba amepata wapi nguvu? Mbona hana nguvu sio kwa kawaida? Wakina Samson walikuwa na nguvu, walikuwa na maupavu. Wakina Daudi walikuwa na kwa muonekano wadogo, lakini walikuwa wanatembelea nguvu. Kwa nini? Walikuwa na Mungu ndani yao. Ukiwa na Mungu ndani yako, unaweza ukafanya lolote ambalo kwa kibinadamu haliwezekani. Na ndio maana angalia walio na roho ya giza ndani yao, maana roho ya shetani ndani yao, roho ya shetani sio ya Mungu, ya shetani, wana uwezo wa kufanya mazingombwe mbele ya macho yao, na mtu wa Mungu akaa mbele yao kaanza kusema inakuwaje? Mazingombwe kabisa. Umeshika nini? Karatasi. Leta gazeti, changa changa gazeti. Pepesa ndani. Zitakuwa hela. Haya, changanya changanya. Changanya changanya, hela njoo. Hela njoo. 1000 moja. Kini macho. Kwa nini? Wana spirit ya shetani ndani. Wewe ulio na spirit ya Mungu unaweza kufanya zaidi.
Yao.
Amen.
Unaweza kutenda zaidi ya kienyeji. Ukibishana mzito. Mganga kienyeji. Ukifika kwake anakuambia naona. Mmoja vita. Kuna akisema naona ni muongo. Ameona vile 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 hivi. Wala sio muongo. Ila isipokuwa roho inayomcontrol, inayomsaidia, inayomuongoza, inayomfunulia ni roho ya shetani, sio roho ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu naye shetani ni roho. Wakati mwingine Mungu anaendelea kumwangusha mfalme Ahabu. Anasema nimtumie nani akamwangushe? Hakuna ambaye alitokea, lakini pepo akasema nitume mimi. Utakuwaje? Anasema nitabadilika ndani yao, nitaingia ndani yao, nitakuwa roho ya uongo, nitawapa unabii wa uongo. Wakaingia kwa manabii wa Ahabu, wakapata unabii wa uongo. Maana yake nini? Unabii alikuwa anautoa ni roho wa shetani, roho ya shetani ilikuwa ndani yao. Ndio anatamka unabii wa uongo, ndio anamwambia tamka hivi. Sasa wewe na mimi tulio wa Mungu tuna roho ya Mungu ndani yetu, ndio inatupa unabii kuona yaliyo mbele. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama tumekosa roho wa Mungu, na hatuwezi kufika. Anasema
Mstari wa 17
mstari wa 17,
anasema,
anasema
nami nitamwomba Baba,
nami nitamwomba Baba. Soma kama mtu mzima.
naye atawapa msaidizi
Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi mpaka milele.
ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu, maana kama amesema kuna ndiye Roho wa kweli na kuna roho wa uongo.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Sio umeelewa?
Amen.
Roho wa uongo ni upi? Ni shetani. Roho wa kweli ni upi? Ni Mungu. Sasa mtu aliye na Roho wa Mungu ndani yake, aliye na Roho Mtakatifu ndani yake, hakosi kweli. Ni mtu ambaye anaishi kweli. Sema amen.
Amen.
Ndiye kweli. Maana kuna roho zingine sio kweli, ni za uongo. Sasa naposema tamani kuwa na Roho Mtakatifu na uwe naye, maana hauwezi kuwa mkweli kama huna Roho Mtakatifu ndani yako. Watamani, Mungu nisaidie, nipate niwe mkweli, niwe muwazi, nisiwe ni mtu wa asirini. Hauwezi ukawa, kwa sababu hauna mwenye kweli. Kinachofanya mtu awe na kweli ndani yake, huyu mdada ni mkweli, huyu mama ni mkweli, huyu mkaka ni mkweli, huyu mdada ni mkweli, mwadilifu. Ni nini? Ndani yake na Roho Mtakatifu ndiye anayembadilisha kuwa kweli. Ukweli hauko ndani ya mtu, uko ndani ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu aliwakataza wanafunzi wake wasifanye vyovyote bila uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye ndio ana uwezo wa kubadilisha wewe kitabia, kukushape wewe kitabia. Na unaposema leo utapokea Roho Mtakatifu, hata kama unaumwa, hata kama tabia zote unazojua wewe chafu zimeshindikana kwenye jamii, leo Mungu atakushape kwa jina la Yesu.
Amina.
Utakaa sawa. Mzigo nilio nao ni wa Roho Mtakatifu tu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Anasema anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kufanya kumpokea.
Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kumpokea.
Sasa wewe sio ulimwengu. Kuishi kanisani bila Roho Mtakatifu ni kosa,
Amen.
ni kujinyima vitu vya kimungu wewe mwenyewe, ni kujizuilia baraka za kiroho, kwa sababu baraka zote zinaanzia rohoni, ndio zinakuja mwilini. Kwa ukimkosa mwenye baraka ndani yako, utakuwa ni mtu wa vita kila kutopo leo. Sema amen.
Amen.
Wangapi alijazwa juzi? Roho Mtakatifu alijazwa, alipokea Roho Mtakatifu. Hajawahi kunena, kanena juzi. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Umeona watu.
Hajaja ibadani. Hajawahi kunena lakini alinena. Unapokuwa na yeye Roho Mtakatifu, maisha yale ya kipagani yanakufa.
Amen.
Kwanza utumie nguvu. Pia kumkaribia, ndio maana mimi kanisa naambia piga kimimi. Piga unavyojua wewe. Muda mwingine piga hata kipenzi kiko hapa, piga njoo nacho. Sio unaweza kupiga nyumbani kwako. Njoo nacho kanisani. Ukipokea Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe ataanza kushughulika na wewe. Kwamba hapo umevaa tofauti, vaa vizuri.
Amen.
Sema amen. Hasa watu wanashughulika na mwili. Mwili huwezi kushughulika nao. Atavaa vizuri kanisani, nje.
Yale yale.
Ni ushuhuda. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu anatoka nje, yeye anakuambia umevaa vibaya leo. Vaa vizuri. Roho Mtakatifu anakuambia.
Amen.
Ni sawa sawa na mume aliye na mke au mke aliye na mume. Mke anapotoka nje, mume anamwangalia mke wake, mke wangu leo umevaa hiyo. Leo tembee na mimi, hebu badilisha bwana. Ningekuwa tembea na mimi ungevaa hivyo, hakuna shida. Utapata changamoto kwa njia. Badilisha, piga pamba nyingine. Mume wangu inatosha hii, hapana hapana. Vaa nyingine. Ni msaidizi. Au sawa sana mume anatoka nyumbani kwa hajaweka vizuri, iko hivi. Alafu anasema anatoka sebuleni. Angalia kazi ya msaidizi. Natoka nje, mama anakimbia mbio. Baba, hiyo umevaa vibaya. Hebu njoo nikuweke vizuri. Umesikia vile ninachosema? Umevaa vizuri? Ni kazi ya Roho Mtakatifu kuchunguza, kufuatilia, kusaidia kwa mambo yote ambayo kwako hajakamilika. Roho Mtakatifu anakukamilisha. Yaani Roho Mtakatifu hahusiki tu kunena kwa lugha. Unajua watu wengine wanafikiri Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha tu. No. La kata kata kata. No. Anakushape hadi kitapia. Anakusaidia kwa vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya. Sema amen. Neno 16 Yohana Mtakatifu hapo sura 16. Neno mstari wa 7. Au anzia wa 6.
Kuanzia mstari wa 6, Yohana 16. Anasema, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu.
Anasema huzuni imejaa mioyoni mwenu.
Lakini
Wakati Yesu anataka kuondoka, sema amen.
amen.
Wanafunzi wake wakajaa na huzuni. Yesu akawaambia,
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi, mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka.
yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Maana Yesu yeye mwenyewe kujigeuza kuwa msaidizi. Umeona vizuri?
Amen.
Endapo mimi nisipoondoka, maana yake msaidizi mnamwekea kwamo asije. Na nyinyi hamtakuwa na kweli, mtakuwa wadhaifu tu. Mtakuwa kama wale mliowakimbia kwenye dini zenu, kwenye madhehebu yenu. Kwa hiyo yafaa mimi niondoke ili muwe tofauti na wale. Anasema nyinyi mtampokea, lakini ulimwengu hautampokea. Nyinyi mnamjua, lakini ulimwengu haumjui.
Amen.
Kwa ili kuwatofautisha nyinyi na ulimwengu, sharti ninyi mpokee Roho Mtakatifu
Amen.
aje kwenu. Nikiendelea kuwepo pamoja na nyinyi, huyu hatakuja. Kuna muda mwingine mimi sitakuwa naye nyumbani kwako, kwamba si mchungaji yupo ananiombea. Sema amen. Si mchungaji yupo ananiombea. Mtume yupo atanisaidia. Kuna maisha mengine mimi sitakuwepo. Nyumbani kwako utakuwa na nani? Ndio maana muomba Roho Mtakatifu leo ashuke ndani yako, akuguse, akae na wewe, aishi na wewe. Unapokuwa nyumbani awe na wewe, kazini awe na wewe, ofisini awe na wewe, kwenye biashara awe na wewe, kila mahali awe na wewe.
Amina.
Usiku wa manane vita inatokea, unakaa unamwambia Roho Mtakatifu nishinde, anakushindia.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Anakushindia. Anasema yafaa mimi niondoke ili huyo Roho afanye aje. Endelea.
Anasema, lakini nawaambia iliyo
Anasema lakini nawaambia iliyo nini?
Iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu
Iliyo kweli, yawafaa ninyi Endelea. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu Nitampeleka kwenu.
nitampeleka kwenu.
Na leo Mungu anampeleka Roho Mtakatifu ndani yako, anaingiza Roho Mtakatifu ndani yako, anashusha Roho Mtakatifu ndani yako, anamkalisha Roho Mtakatifu ndani yako. Kuwa tayari kumpokea,
Amen.
usiwe mkaidi. Ukiwa na Roho Mtakatifu unajisikia raha, hata kama ulikuwa una huzuni, umelala na njaa, unajisikia kama umekula. Hata kama umepungukiwa, unajisikia kama unacho.
Amina.
Roho Mtakatifu. Leo makanisani, kwa nini kuna vituko haviishi? Watu wamemkataa Roho Mtakatifu. Na mahali pasipokuwa na Roho Mtakatifu hapana Mungu. Hata kama mnamwabudu Mungu, haipo Mungu. Kinachodhihirisha kwamba pana Mungu ni Roho Mtakatifu kuwepo mahali hapo. Na Roho Mtakatifu anatakasa hadi mazingira. Hadi mazingira. Ukiona biashara haiendi, ni Roho Mtakatifu hayupo ndani. Ukiona kazi zako haziendi, ni Roho Mtakatifu hayupo ndani. Ukiona unakosa kibali kwa mwenzako, ni Roho Mtakatifu hayupo ndani. Ukiona kuna hali fulani ya kupungukiwa, ni Roho Mtakatifu hayuko ndani. Lakini leo ukipokea Roho Mtakatifu, mambo yako yataenda kwa jina la Yesu. Haijalishi unapitia nini, leo kuwa tayari kupokea uwepo wa Bwana. Haijalishi na hali gani, leo kuwa tayari kupokea nguvu ya Bwana. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Sema amen. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea kutembea na Mungu kwa jina la Yesu. Pokea kukaa na Mungu kwa jina la Yesu. Pokea kuishi na Mungu kwa jina la Yesu. Pokea kusaidiwa na Mungu kwa jina la Yesu. Inawezekana uko mahali hapa unatafuta misaada kwa wanadamu, wanadamu hawakusaidia kitu. Yuko Mungu atakayekusaidia siku ya leo.